You are the kindest and most loving mom a child will ever wish for. You have taught us by example and the unspoken word to care for one another, be united as a family. You are our rock. You have taught us to be strong and bear pain without complaint and always with a smile. You have opened our home to everyone, relatives and friends, with open arms, warmth, and generosity. Praise be to God. Rest in eternal peace. In our hearts, you will remain for eternity.
Na ni watu ambao tuliwapenda sana, kwa sababu kwanza walitufundisha mapenzi. Najua Miss Kagai hawangeachana na Bwana Kagai, hata kuingia kwa kanisa ilikuwa nakaa pamoja, unashiriki pamoja na watoka pamoja, na tukaona hiyo ni upendo, na tukaendelea hivyo hivyo hata katika miradi mingine ya kanisa tulikuwa naye, wakawa mstari wa mbele. Nakumbuka wakati tulikuwa na wakati wa kuchangisha pesa kumaliza kuota hivi, na tukaona upendo wao, tuka-approach hii familia, na Miss Kagai akatupeleka hata Nairobi kuona watoto wake akina Builder na wengine wakakuja, na tukafanya harambee moja mbili ambao tulifaidika sana.
This much love and many friends she had posed a threat, and we became very defensive and obsessive of her. And that is why we coined the term Mary Witu, so that those other people who loved her so much wasije wakafikiri ni Mary wao. She was Mary Witu. And she gave us many good things. And any good thing we had came from Mary. The first shoe that we wore was from Mary. Any nice dress was from Mary. First trip to Nairobi, from Mary. We were always welcome to her house.
Mzee John Kakai, pole sana kwa kupotesha mke wako. Mungu atakutia nguvu. He's the God of all comfort. He'll comfort you. He'll strengthen you. And all that connected to Mama, God's grace is enough.
I, on my behalf and on the behalf of the entire Kibaki household, relay my heartfelt condolences to John Kagai Kanuri.
Surely anyone that got a chance to interact with Shushu can attest to the fact that she was a sweet soul. She had so much love to give and loved having the people she cared about around.
Vile ningependa kuambia familia hii ni kwamba ni mke, ni mama, ni shosho ameenda, lakini Mungu hajaenda, ako mahali hapa. Na ataendelea kuwa pamoja nanyi, ataendelea kuwaongoza na ataendelea kuwaangalia na hata kuwatunza. Kwa hivyo mjipe moyo, Bwana yuko pamoja nanyi.
We will surely miss you, Mom. Rest easy with the angels. Mom, thank you.